Habari ndugu mtazamaji wa FJ TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha simulizi elimishi, kipindi ambacho kinaandaliwa na mimi Karugwe A Karugwe na kusimuliwa na mimi Karugwe A Karugwe. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, usiache kusubscribe au kubonyeza alama nyekundu hapo chini, lakini pia usikose kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili upate notification ya simulizi zetu. Leo tunaendelea na simulizi yetu ambayo ni nusu mtu nusu mnyama, simulizi ambayo tuliishia pale ambapo Nyanteta aligonga kichwa mara tatu kisha akageuka na kumwambia mume wake Nyamgenda naye agonge kichwa mara tatu kama walivyoagizwa na mganga ili waanze tendo. Nyamgenda kabla ya kugonga alishangaa sana, jambo ambalo lilimfanya Nyanteta amuulize, mbona unanishangaa mume wangu? Nyamgenda akamwambia, umegonga kichwa mke wangu, umeona kilichotokea? Nyanteta alivyogeuka kuangalia kwenye mto, aliona sehemu ambapo wanaweka kichwa pana vimba, kisha pakiwa pametapakaa damu. Jambo ambalo lilimfanya Nyanteta ashangae sana. Akaruka kutoka pale alipo na kumsogelea mume wake, kisha akamuuliza, ni nini mume wangu? Ni nini hicho tena? Nyamgenda alisema, sijui ni nini, maana wewe na mimi tuko shimoni, ni ajabu kuulizana aliyepita juu ni nani. Nyanteta alikaa kimya kisha akasema, au gonga tu tuendelee, huenda ndo mambo yenyewe. Nyamgenda hakuwa na jambo la kuongea, ili mlazimu aende taratibu kugusisha kichwa pale kwenye damu, mara ya kwanza, mara ya pili, kisha mara ya tatu, alafu damu ikapotea. Nyanteta na Nyamgenda waliendelea na mambo yao kama kawaida. Miezi minne baadaye, Nyamgenda alionekana kumchukia sana mke wake. Kwa kuwa walipendana sana mwanzoni, ilimbidi amwambie. Akamwambia Nyanteta, mke wangu, sogea hapa kidogo nikwambie. Unafikiri siku hizi ni kwa nini nikienda shamba nachelewa? Kwa nini pia nikienda porini kuwinda inanifanya nirudi usiku? Haimaanishi kwamba nakuwa nimekosa wanyama natafuta kwa hali na mali ili nipate. Haimaanishi kuwa nakuwa nina hamu sana ya kuendelea kulima au kupalia mazao. Ila ni kwa sababu siku hizi nakuona umekuwa mwingine kabisa. Sikufichi mke wangu, yani unanikera kiasi ambacho natamani hata nikuache. Nyanteta aligeuka kumwangalia mume wake. Akataka kuongea kisha akakatishwa. Nyanteta alisema, kisha akakatishwa na kichefuchefu kilichomvaa ghafla, alafu akakimbia nyuma ya nyumba kutapika. Nyamgenda alivyomwona mkeo hivyo, aligundua sasa ni kwa nini anamchukia. Alivyorudi, unajua wazee wa zamani walikuwa hawaendi hospitali, walikuwa wakikuangalia tu anajua tayari. Akamwangalia mkewe vizuri, akamwangalia mapigo ya moyo, kisha akachukua mkono wake wa kushoto akauangalia mishipa,
Yo, what's up, what's up? It's your boy, the international DJ from CLOUDS FM, Clouds FM, the number one international DJ. Yes, unaangalia FJTV. Subscribe kwenye channel yako ya YouTube, utapata my exclusive news yote yani. Usikose. Ciao. DJ Diomi. G.
alafu akamvuta na kumkumbatia akamwambia, asante sana mke wangu. Nyanteta akasema, usinishukuru mimi, unapaswa kumshukuru Salanga Sale Mwitende, kwa maana ndiye aliyetusaidia. Okay, miezi 9 ilipofika, usiku wa saa 6, Nyamgenda alionekana kuwa na purukushani kwa majirani, maana nyumba za kijijini huwa ziko mbalimbali sana. Alikimbia kwa jirani ili kuomba biskeli kwa ajili ya kumpeleka zahanati mke wake. Kwa bahati mbaya, sehemu alipoenda alikuta mtu ambaye ameenda kumwazima biskeli, ameenda nayo porini kuwinda. Akarudi nyumbani akamchukua mke wake taratibu, akaanza kutembea naye kwa miguu. Mwendo wa mjamzito ambaye anakaribia kujifungua huwa ni mithili ya mtoto anayeanza kutembea. Walitembea taratibu sana, hatimaye wakafika zahanati. Wakapokelewa na muuguzi mmoja ambaye ni mkunga pale kijijini.
Akamchukua Nyanteta na kumuingiza ndani, kisha akamwambia Nyamgenda asubiri. Nyamgenda alikaa kwa muda sana, akakaa kwa muda sana. Baadaye alionekana muuguzi akiwa ametoka ndani mbio, akiwa ametobolewa macho. Macho yake muuguzi yanavuja damu, jambo ambalo lilimfanya Nyamgenda asimame na kumwangalia. Kabla ya lolote alianza kuhoji, mke wangu, wewe, mke wangu amekuwaje? Ni nini kimetokea? Muuguzi hakujibu lolote, badala yake alikuwa analia huku ameshika macho, alikuwa anavuja damu, analia tu na macho yake. Nyamgenda aliamua kuondoka moja kwa moja mpaka kuingia ndani ya wodi ambayo Nyanteta aliwekwa. Alipoingia akamkuta mkewe Nyanteta amelala ametulia, halafu tumbo limepotea. Anaangaza kulia na kushoto, hamuoni mtoto. Akaamini tu huenda mke wake ndiye aliyemdhuru muuguzi. Akagutuka na kuanza kumfokea, mke wangu, ni kweli hujawahi kuzaa tangu ulivyokuwa mdogo. Ninaamini pia mke wangu, huenda swala la kuzaa limekuwa gumu sana kwako, lakini hukupaswa kuwa na hasira hivyo. Hebu angalia ulivyomfanya muuguzi yule, alikuwa hapa kwa ajili ya kukusaidia. Umemtoboa macho mke wangu. Mke wangu, tutafungwa. Mkewe hakujibu lolote, alikuwa amelala kitandani, yupo kimya mithili ya mtu aliyekufa, lakini taratibu alionekana akipumua. Nyamgenda akagutuka pia kuona tumbo halipo kwa mke wake. Mke wangu, tumbo, mimba imeenda wapi? Ah, ulikuja kujifungua mtoto. Nyanteta, mama, mke wangu. Nyamgenda aliongea huku akimtikisa mke wake, lakini kimya. Mara mlango ulifunguka, kisha akaingia dokta mwingine. Akafika na kuuliza, vipi jamani, nini kimetokea? Mzee samani, nini kimetokea? Mmemfanyaje muuguzi? Nyamgenda alisema, dokta, samani, naomba tuongee. Tafadhali naomba unifichie siri. Mke wangu hakuwahi kujifungua tangu alivyokuwa mdogo. Huenda swala la kujifungua limekuwa tatizo kwake na ameumia kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho katika kujihami amejikutana mdhuru muuguzi. Tafadhali, mke wangu ndiye aliyempofua macho mkunga. Tafadhali, tafadhali sana, nisamehe. Na kuahidi nitakupa chochote unachokihitaji. Nifichie siri. Fanya kama muuguzi amepata ajali. Utajua mwenyewe, ni mtu wa hospitali, utajua utafanyaje. Muuguzi alisema, sijaelewa nini unaongea. Sijajua kwa nini unaongea hivyo. Imekuwaje paka akamdhuru? Sauti iliwakatisha ya Nyanteta ikisema, jamani, mtoto wangu, mwanangu. Mara pembeni kulikuwa kuna kitanda, kikaonekana kitanda kinacheza, kinatikisika, wakati juu ya kitanda hakuna mtu. Nyamgenda aligeuka na kuanza kushangaa kile kitanda. Dokta aliyekuja pia akageuka na kuanza kushangaa kile kitanda. Kitanda kikainuka. Chini ya kitanda akaonekana mtoto mdogo kabisa. Aliposimama ndo alishangaza. Mikono yake ilionekana ni mirefu, inaburuza miguuni. Alivyoinua paji lake la uso, alikuwa na jicho moja tu ambalo lilikuwa katikati ya paji la uso. Akanyosha mkono mmoja na kutaka kuongea. Nyanteta alianza kushangaa. Akashuka chini na kuanza kuita, mwanangu njoo. Nyamgenda na dokta wakaangaliana, kisha dokta akaongea. Ndugu mtazamaji wa FJTV na msikilizaji wa simulizi zetu ambazo ni simulizi elimishi, unafikiri nini dokta alisema? Na je, mtoto anayeitwa na Nyanteta Ndiye aliyezaliwa na Nyanteta? Kiumbe cha ajabu ambacho kimeonekana kitoka chini ya kitanda ndicho kilichomdhuru muuguzi, au Nyanteta ndiye alimdhuru muuguzi? Usikose kufuatilia simulizi hii. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, usiache kusubscribe au kubonyeza alama nyekundu hapo chini. Lakini pia usikose kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili upate notification ya simulizi zetu. Asante.
Yo, what's up, what's up? It's your boy, the international DJ from CLOUDS FM, Clouds FM, the number one international DJ. Yes, unaangalia FJTV. Subscribe kwenye channel yako ya YouTube, utapata my exclusive news yote yani.
Haujambo mtazamaji wa FJTV Official TZ.
Usikose. Ciao. DJ Diomi.
Asante kwa sababu umeendelea kusubscribe
J.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900.
na umekuwa wa kwanza kupata habari. Lakini kama bado haujasubscribe, hebu subscribe hapo ili uwe wa kwanza pia kupata habari.
Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.